Wa Mungu hawa wanahubiri habari za kuokoa.
These are people of God. They are preaching about salvation.
Wasikizeni, wasikizeni, wasikizeni.
Hear them and hear them and hear them.
Haleluya!
Hallelujah.
Kupona hajapona, kuokoka hajaokoka, lakini ana hakika na hayo maneno yazungumzayo na akina Petro na Paulo ni ya kuokoa.
She's not yet healed. She's not yet in salvation. But then she listened to the word that are spoken by Paul. They are concerning salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Ana hakika nayo, hachoki kuwasikiliza.
So she's sure with those words. She doesn't get weary listening to them.
Akisikia wanazungumza huku, anaacha kazi zake, anaenda kuwasikiliza.
When he hears them saying that side, she forsakes all her cares, goes there to listen to them.
Kupona hajapona, lakini kule kupona kule kutopona hakumfanyi akate tamaa.
She is not yet healed, but then that healing, that state of not being healed, does not make he or her to faint.
Hata aseme leo siendi kusikiliza, maana jana nilikuwa huko sikupata, na juzi waliomba sikupata.
And then she said, maybe today I'm not going to listen to them, because yesterday I was there and I got nothing. And the other day they prayed, I never got anything.
Yeye ana hakika na yale wanayozungumza ni ya kuokoa mwanadamu, hata mimi ataniokoa.
She was very sure with the word that are spoken. They have to save a human being. They are going to save me also.
Hachoki.
She doesn't get weary.
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona wewe ulifika mahali ukachoka?
Then why did you reach a point and got weary?
Maana Yesu ni yule jana, leo na hata milele jamani.
Because Jesus is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni wa baraka, ni wa kuponya, ni wa kuokoa, ni wa kusamehe.
He's of blessings. He's of healing. He's the Savior. And he's forgiving.
Lakini wewe ulifika mahali ukachoka, ukasita kutubu dhambi, ukasema maneno mengine ya aibu hayasemwi.
But then you reached a point and got weary. And you began hesitating in confessing your sins. You said some other things are very shameful, don't say them.
Haleluya!
Hallelujah.
Pengine ulisikia pastor anashuhudia manyonge ya mtu na hata pengine hakutaja.
Maybe you heard the pastor testifying about the weakness of somebody, and maybe he never mentioned anybody.
Wahubiri wataji manyonge ya mtu na akasema ni huyo hapa,
Preachers don't mention people and say this concerns this person.
na kama yuko amekosa hekima.
And if there is anyone who has done that, then he's not wise.
Amen.
Amen.
Wewe ukaogopa, pepo akakwambia hili lako kalipeleka hili, pengine leza mwamba wazi kabisa, hata utaangalia wapi.
Then you feared. The devil told you now, if you go and say your issues, maybe it will be made open. Now, where are you going to face?
Hapana,
No.
Mungu hatangazi dhambi za mtu.
God does not announce somebody's sins.
Sisi zote tuko hapa, sisi sote
We are all here.
tulikuwa na mengi,
We had so many things.
tunashuhudia yale ambayo si ya ndani,
We are testifying about those things which are not very deep, but the things which are very deep, we know they are all complete or finished by God.
lakini yale ya ndani twajua yaliisha kwa Mungu. Hayo twashuhudia yale ya kushuhudika mbele za watu.
So we can testify things that can be testified before people.
Amen.
Amen.
Maana Mungu haibishi mtu.
Because God does not ashame anybody.
Haya, wewe ukasita, na kila ukitembea, hata ukisikia mfupa unauma, dhamiri yako inakushuhudia kabisa, si wewe ni neno hili, si neno hili.
So you hesitated. And every time you're walking, and when you hear your bones are aching, your consciousness is testifying to you that you have this thing.
Utafute mhubiri umwambie, akuongoze, akuombee.
Why don't you look for a preacher and confess this, that he may guide you and pray for you?
Lakini pepo anakwambia we
But the devil is telling you, be very cautious.
chunga sana. Mume akasikia, mke akasikia.
If the husband hears this, if the wife hears this, hallelujah.
Haleluya! Waacha kufuata la Mungu
So you are forsaking following the word of God, which was put by God,
lililowekwa na Mungu la kukufikisha kwa huyo Yesu akuponya.
that can take you to where Jesus is the healer, which says, confess your sins amongst yourselves and pray for one another that you may be healed.
Linasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona. Hilo ni la Yesu.
That one is a word of Jesus.
Ukafuatana na hilo, ukafuata hilo na ukafuatana na hilo, haleluya, utafika kwa Yesu yule wa kuponya.
If you follow that, if you follow that, and you follow that, hallelujah, you will arrive where Jesus the healer is.
Haleluya!
Hallelujah.